Salama biashara yako
Ndio nilienda pale, akasema watanichapia barua ili tuipeleke TRA. Na nilienda kwanza, nilienda
kesho wote na wataka. Nakushukuru. Leo umelipa shilingi ngapi? Si mtenki. Sasa mbona umeondoka ukupewa risiti ya hela hii? Mashine yake ya EFD na nimenunua hapa bidhaa ya 9,000 na hata mashine inaonyesha hapa 9,000. Kwanza ya pili.
Awamu ya kwanza.
Hii ni awamu ya kwanza, si ndio? Sasa hiyo shida ya mtandao iko wapi? Maana huyu mama yeye anasema hana shida na hii mashine na risiti zake.
Ile ya mwanzo kabisa za zamani.
Ngoja kwanza, ngoja. Hii yeye anasema haimpi shida na anaitumia. Hii mimi nataka mfanye kazi mchacharike namna hii, ni vizuri, lakini kodi ya serikali mlipe.
Sawa. Sawa, yaani mimi naombe moja tu mheshimiwa kwako. Sawa, mimi naombe moja tu mheshimiwa kwako.
Lipi?
Yaani naomba kuanzia sasa hivi nitajirekebisha. Yaani matatizo kama hayatatokea tena.
Sasa ili ukumbuke kwamba ililazimika mpaka waziri wa fedha aje hapa ili ulipe kodi sawa sawa.
Nimekiri yote mheshimiwa, nimekiri yote, nimekiri yote.
Sawa. Sasa si umekiri hiyo uliowaibia Watanzania maskini, si ndio?
Nimekiri yote. Yeah. Ndio.
Uwarudishie. Sasa ili nihakikishe kwamba umewarudishia, natuma wakaguzi waje wakague hesabu zako.
Ndio.
Shirikiane nao, maana usiposhirikiana nao sasa hapo umenichokoza na nitarudi mwenyewe.
Sawa mheshimiwa, labda
Tunataka mfanye biashara nzuri halali, mfanikiwe.
sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Hiyo kodi tunaitumia kwa ajili ya kuwahudumieni nyinyi. Nilikuwa naeleza hapa, polisi wanaolinda hapa wanalipwa na kodi.
Sawa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Sasa we kodi yao umetia mfukoni. Ukienda hospitali, ndugu zako wakienda General Hospital pale wameugua, zile dawa zinatokana na kodi, vile vitanda vinanunuliwa kutokana na kodi. Kama na mje na ile ripoti, mashine ngapi ambazo hazileti ripoti jana na leo? Umeshaniambia 100 plus, na mlinganishe na zile za hao watoa huduma hao. Sasa maana yake nimepoteza mapato kabisa kama mashine zaidi ya 100 hazifanyi kazi. Maana yake siku zote hizo sijapata kitu. Nazipataje? Mtanijibu kesho, wala sitaki majibu saa hizi. Chomoka pa unampa anayefuata, wala utoke hapo.
Sawa sawa.
Sasa ile huyu inabidi akimbie kule arudi, akimbie tena arudi.
Sawa sawa. Kutokana na kituo
Lakini walao wewe umefunga. Sasa waambieni na wenzenu wanaofanya biashara kama nyinyi.
ambao hawajafunga bila kufunga.
Wasubirie tu mzingatie maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Haya, sawa sawa.
Ikifika mwisho wa siku mlizopewa hamjafunga
Sawa, hamna shida.
tena, hapa nitakuja kufunga mwenyewe.
Sawa sawa, hamna shida.
Mwenye mali nani?
Mm?
Nani mwenye kituo?
Kitange.
Kitange.
Omari Kitange.
Kitange.
Eh.
Basi vizuri.
Haya.
Muhakikishe tu mmefunga.
Haya, sawa.
Funge mashine na hii muendelee kutumia.
Sawa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.